Kama ni kweli mwalimu huyu amembaka mwanafunzi wake, Mtume, wazazi tuwapeleke wapi watoto wetu sasa wawe salama? Mwewe amehemewa, ameelemewa, tena amepatwa na taharuki kubwa mno baada ya kuona eti mwalimu huyu amembaka mwanafunzi wake. Hivi wimbi hili la ubakaji nchini kwetu limetokea wapi hasa? Ndugu zangu, hebu kaeni vikao, muulizane ni shetani gani aliyewaingia walimwengu mpaka sasa mnataka kuwanyanyasa wanafunzi? Kama ni kweli mwalimu huyu amembaka mwanafunzi, Mwewe anauliza, hivi ni sehemu gani salama kwa watoto wa Kitanzania? Ushauri wa Mwewe katika hili, tafadhalini vyombo vya sheria lifuatilieni hili kwa umakini mkubwa, muliangalie vizuri sana, mutende haki sana, ili kama ni kweli mwalimu huyu amembaka mwanafunzi wake, nyie ndiyo mnaojua la kumfanyia mwalimu huyu, maana haingii akilini hata kidogo. Mwalimu aliyesomea akafaulu halafu afanye hivi. Ndugu zangu, kama hamujui tukio hili lilipotokea, basi tukio hili limetokea shule ya msingi Mwenge, kata ya Rwamgasa, wilayani Geita, siku moja tu kabla ya sherehe ya siku ya mtoto wa kike duniani. Sasa zawadi aliyopewa mtoto wa kike wa Geita ndiyo hiyo ya kubakwa. Mwewe anaruka zake kwa masikitiko leo huyo.